Heshima gani wewe unataka kuleta kwake ya kusema achague moja, chagua peleke wapi?
Baba Esther, sisi binadamu wote hatujakamilika. Na lazima watu tuombane msamaha na watu wasameheane. Ni makosa mengi sana sisi tumemfanya kwa Mungu na Mungu anatusamehe. Na ukiweka hiyo kinyongo, ukisema huwezi msamehe Collo hata hutaki kumuona, hiyo ni dhambi. Na sisi sote tumeumbwa na Mungu, na Mungu anapenda mahali watu wanaombana msamaha na mahali watu wanasameheana. Umeona? Lakini tukisema hivyo kwa ajili, utasema hivyo wewe hakuna makosa uliofanya. Hakuna makosa, yani hakuna makosa umefanya. Umekamilika. Na ndio nilikwambia hawa ni watoto.
Okay, Mama Collo, nataka uelewe kitu kimoja. Sawa, hakuna mtu iko 100%. Sisi wote tuko na makosa na sisi wote tuko na dhambi. Lakini kuna makosa mtu anaweza fanya. Kusamea utamsamehe, lakini hautaruhusu tena huyo mtu ahusike kwa maisha yako. Kwa sababu tunaweza sema tumemsamea Collo, amepatia msichana yangu mimba. Vile Sweetie anasema akuja achague msichana moja, aoe akae naye. Atafanya the same mali ingine.
Sijasema achague, nimesema aulizwe kama kuna yeyote anapenda katikati yao watatu.
Sasa kuulizwa inamaanisha unataka uhusiano, na mimi uhusiano sitaki. Kwa sababu kile amefanya ndio tunaweza sema tumemsamea Collo. Tumemsamea kabisa. Lakini msamaha ile ambaye tunasema hatumtaki tena kumhusisha kwa familia yetu kulingana na ile madharau amefanya. Hiyo haimaanishi hatujakubali kumsamehe, tumekubali kumsamea, lakini hatutaki kumhusisha. Mtoto lazima asikie vile mzazi anamfundisha. Na mjue Collo sio mtu ambaye anaweza oa mtu. Kama anaweza chezea Esther, achezee Riches, arudi baadaye tena anyemelee Purity kutoka shule anamkatia kwa barabara. Na nyinyi wote hamjui. Kama sio hao vijana kukuja hapa tungejua. Kama sio hao vijana kuambia mama yenu hamngejua. Sasa ingekuwaje kama angekuwa amepatia Esther mimba, apatie mimba, apatie Purity mimba. Alafu ikuje patikana ni kijana mmoja amefanya hivyo. Nyinyi wote mnaweza olewa na kuolewa watoto wa nyumba moja wasichana tatu.
Hawezi.
Kwa hivyo hiyo maneno iishie hapo. Na siku ile nitapata simu yako, nichukue simu yako nipate mmechat na Collo, nitavunja hiyo simu chini. Nikipata tu mtu yote kwa hii nyumba ati amepigia Collo simu, hiyo simu jue hutapata tena. Kwa hivyo muwe watoto ambaye wako na heshima, muwe watoto ambaye mnajua kesho maisha yenu itakuwaje na kesho kuta itakuwaje na maisha yenu baadaye itakuwaje. Kwa hivyo maneno hiyo mimi nashughulikia kutafuta Collo. Nikipata Collo nitaweka Collo ndani ndiye aniambie mahali ambaye ameficha Esther.
Okay guys, karibuni sana, ni tumekuja kina Esther. Vile last time tuliwaambia kwamba tulikuwa tunangoja call ya baba kina Liches ndio akiwa ready tuite tusikize vile anaweza ameongelesha wasichana wake. But leo ndio anataka kuongelesha, tukaamua tu tukuje tu record tusikize pia vile ana advice na tujue uamuzi wake iko wapi. Sasa ndio maana yake tumeamua tukuje tusikize pia sisi kama tuna kitu ya kuchangia tuchangie, na pia tujue kama either Liches atarudi kwa kina Collo ama atabaki hapa. Maana hiyo ndio kitu muhimu sana tunataka kujua. So guys, keep tuned. Acha tusikize vile baba Liches atasema. So habari ya baba Liches?
Safi.
Uko poa?
Uko salama?
Mko salama? So sisi ndio hawa tumefika, tuko ready kusikiza maneno yataambia kina Liches.
Okay, vile nilisema nataka kukalisha hawa chini niongee nao ndio nijue ukweli ya maneno, kwa sababu bado sijaamini mpaka wenyewe wataniambia na mdomo yao. Ingawaje Esther kama ametoroka kwa nyumba kwa sababu ya hiyo maneno.
Esther amehepa.
Esther amehepa na sio maneno rahisi, sababu naona ni kama inalete mambo mengine tofauti.
Oh. Eh. Nani mama Esther kwani ameenda wapi? Ama maybe unaweza jua place ameenda. Ama hujafuatilia?
Nimefuatilia lakini baada ya nyinyi kutoka hapa, mi mwenyewe nilimkalisha chini. Na kulingana na venye tuliongea na yeye, Esther alipenda Collo sana kushinda hao wengine. Kulingana sasa venye nilikuwa na mhojioji kama mama, alikuwa amependa Collo sana. Tukaongea, ingawaje hata kama alikuwa mbele yenu anawadanganya na macho ya nje, but ndani alikuwa anampenda. Kwa hivyo nimeona kama hiyo kitu imeanza kumsumbua kisaikolojia, imemsumbua mpaka nikaona kumbe alikuwa anatudanganya na pande mwingine alikuwa na pango ingine. Sasa Kenya aliachia jirani tu rafiki, akamwambia kama hawezi olewa na Collo, yeye sasa hiyo hapo hawezi kaa. Hawezi baki hapa kama hawezi olewa na Collo, juu alimpenda kabisa na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumdate.
Okay.
Sasa ametoroka venye umesikia babake anasema. Kwa hivyo
Alitoka lini kwa nyumba?
alitoka tu juzi.
Hamjasikia fununu maybe kumpigia simu
Ako mteja, nimpigia ako mteja. Kwa hivyo bado tunajaribu kumtafuta.
ama amerudi?
Sasa bado sijajua kama labda ameenda Collo ameenda akamficha, sijajua kitu kama hiyo.
Okay.
Sasa iko hivyo.
Na mimi nilijua tunakuja kumpata. Lakini saa bado tutafuatilia. Unajua hatukuwa ndio umetuambia hiyo story saa hizi. Hatukuwa tunajua kwamba Esther ametoka, maybe hiyo kitu inamsumbua. Ndio hatujawahi kuongea na Collo pia. So itabidi tumeangalia, tumechunguza, tujue kama ni kweli ako huko. So sisi tumekuja tu kusikiza vile kama maybe mnaenda kuongelesha kina Liches na vile mmeamua about Liches na hiyo mambo na mimba. Ndipo tumekuja kujua sana sana. Yaani mmefikia wapi na uamuzi wenu.
Okay, kuhusu mambo ya Liches, babake ndio atafanya uamuzi. Juu mi kwa upande wangu niliongea na unajua sasa kama baba mzazi yeye ndio anaamua kila kitu. Kwa hivyo yeye ndio ataamua itakuwa aje. Juu mi ningependelea aende akae tu huko venye nilikuwa nasema. Lakini sasa kama amekataa, itabidi tusikie anasema nini.
Oh. Okay. Sawa.
Yeah. Oh, okay, tangu mtoke hapa nilikuwa nangoja nipate Esther ndio niweze kuwaweka chini wote watatu. Kutoka wakati hiyo Esther hajakuwa karibu, ndio nasikia ametoroka. Nimejaribu kumtafuta ili wakalishwe wote chini watatu ndio tuweze kuongea, niamue vile ambaye naweza fanya ikiwa hatujapata Esther. Sasa sababu muda inaenda na nafasi pia ni kidogo na mambo inaendelea kuharibika, nataka tu kusikia kwa watoto wangu vile mambo iliendelea mpaka ikafikia mahali ambayo imefikia. Sasa labda wale wako tu ndio nitasikia kutoka kwao, alafu ndio baadaye sasa nione vile nitafanya, sababu sasa Esther ametoroka, tumejaribu kumtafuta hatujampata. Wacha tusikie kuhusu Riches. Yeah, Riches, mimi nataka kujua ilianzaje katikati yako na Collo, sababu nilisikia Collo mwanzo alikuwa rafiki ya Esther, baadaye wewe pia Collo akakuwa upande wako. Nataka uniambie iliendaje, ilifikaje ndio nyinyi wasichana Wawili wapatikane kwa kijana moja.
Collo alikuwa mtu wa prank, lakini pia sasa Collo pia yeye akaanza kunikatia. Sasa mi nikaamua tu niingie box yake. Sasa hapo ndo tukaanza kukuwa marafiki na yeye, lakini hakuwa anataka Esther ajue. Sasa hiyo kwa urafiki ndo ikatokea hapo nilikuwa nimepata mimba. Sasa venye tulikuwa tunatembea ndo tukakutana nao kina Raf, ndo wakasaidia Esther kujua mtu wake alikuwa anamdanganya na sister yake.
Kwa hivyo kutokea hapo ukaendelea kuwa rafiki ya Collo.
Sikuendelea, ndio sasa venye walini wakapata niko na mimba, ndo wakakuja kwa mama, ndo hizi maneno zote zikaanza.
Okay. Purity naye alipatikana aje?
Mimi ilikuwa ni last year hapo December, Collo alinipiganga na namba yenye sijui. Nikamuuliza ni nani, akaniambia ni Collo. Sasa akaniambia anataka tumeet na yeye. Sasa nikamwambia ni sawa juu tulikuwa tuna chat na yeye. Ndio hiyo the 26 December, siku ya Boxing Day. Ndio tukaenda tukameet na yeye, tukaongea na yeye, ndio tukaanza ku nini na yeye.
Na wewe hujawahi kuona Collo akiwa anatembea na Esther?
Mimi sijawahi wapata.
Hata picha ya Collo hujawahi ona mahali popote kwa Esther?
Bado, si mimi nakuanga shule.
Sasa kutokea siku ile ujue, siku ile ulijua Collo ni rafiki ya Esther na ni rafiki ya Liches, bado mnaendelea ama ilifika aje kutoka siku hiyo?
Si hatuongeangi na yeye.
Hakupigiangi simu?
Hapana.
Na Liches, wewe na Collo mnaendelea ama hamuendelei?
Mimi anaongeanga tu na mimi.
Bado mnaongea na Collo na mambo imeharibika?
Si sasa yeye huni text tu tunaongea tu kidogo.
Sasa nataka maneno yenu na Collo iishe. Katikati yenu sasa wawili, tuache kuongea juu ya Esther, juu Esther ametoroka. Katikati yenu wawili, Liches na Purity, nataka mniambie katikati yenu wawili, nani hapa anapenda Collo?
Si muonge. Hapo sasa unataka kujifanya.
Hakuna.
Nani amejibu? Purity, wewe na Collo na mnapendana ama ilikuwa ni mchezo?
Hapana, yetu iliisha.
Liches, wewe na Collo?
Mimi niliacha kumpenda after ameruka mimba yangu.
Okay. Nataka mjue kitu kimoja. Maisha sio kitu ya kucheza naye. Na istahili wewe unatoka shule unaenda kwa kijana, ndio unachelewa kukuja kwa nyumba mapema.
Wakati wenzako wamefunga shule, wewe one week unasema bado uko shule, kumbe unaenda kwa Collo. Liches naye the same. Unajua Collo ni rafiki ya Esther. Bado Collo anakudanganya unaingia box. Sasa mnataka aje? Mnataka niwache kazi, tukae kwa nyumba niwachunge? Kwa sababu sasa nyinyi ni watu wazima. Sababu unastahili Purity, unastahili ujue vile ambayo unajichunga kwa maisha yako. Hata kama uko shule. Liches pia anastahili ajue maisha yake atachunga namna gani. Mama yenu anafundisha kila siku, anawaongelesha kila siku. Sasa mnaona hiyo tabia ambayo Collo amefanya. Sasa hii sister yenu ametoroka. Hamjui mkikutana mtaongea ama mtaongea ama mtapigana. Amekupatia mimba, ameruka mimba sio yake. Sasa wewe uniambie unataka tufanye aje? Sababu sasa uko na mimba, ile mambo ulikuwa nimepanga kufanya kwa maisha yako, sasa imesimama sababu uko na mimba. Tutafanya aje? Nataka unijibu kabla sijaamua.
Mimi hata sijui kitu ya kufanya.
Sweetie, unasemaje hapo? Wewe ndio ulianzisha hii maneno yote. Ilianza kama wewe huko.
Mi naambia Purity kama anamaanisha amewachana na Collo, aachane na Collo kabisa. Hata Liches pia akae na atulie. Mambo ya bado ati wanachat sijui wanafanya nini, hizo vitu hakuna, kwa sababu tumepigana hii vita kutoka mwanzo, na mimi bado napata tu answer ati hakuna mwenye Collo anampenda. Ingawaje niliuliza nikaambiwa nitafute mwenye anapenda katikati yao. Sasa siwezi jua kama huyo Esther ametoroka ndiye anampenda ama ni nini, siwezi jua. Lakini mambo ya Collo kwa saa hii tu muachane nayo, tuangalie kama babaka atakubali ukae hapa uzae huyo mtoto wako na mtaenda kwa DNA tujue kama ni wake. Kama sio wake pia tutajua ni nini itafanyika. Mimi zaidi hapo sina jambo ingine.
Purity, utaendelea na shule ama utaendelea na shughuli ya Collo?
Endelea na shule.
Liches, utaendelea kuangalia maisha yako ama ni maisha ama mambo ya Collo?
Maisha yangu.
Sasa mimi nataka kutoka leo nitatafuta Collo. Singetafuta yeye kwa sababu kama Esther angekuwa hapa singeshughulika na Collo. Ningewachana na yeye ama ningeona vile ambaye ningefanya. Lakini kwa sababu Esther ametoroka, sijui kama ameficha Esther. Na kulingana na ile tabia amefanya, sio mtu ambaye unaweza amini ama unaweza sema anaweza chukua msichana yako akae naye. Kwa hivyo nitatafuta Collo na mahali popote nitapata Collo nitamweka ndani. Nitaweka Collo ndani. Baada ya kuweka Collo ndani, nitafute Esther nijue Esther ako wapi. Kutokea hapo Riches hakuna mahali anaenda. Utaendelea kukaa hapa kwangu. Hata kama uko na mimba ya Collo, iwe ni ya Collo iwe si ya Collo, sitaki kujua. Mama ya Collo akikuja hapa tutajua vile tutaongea na yeye. Lakini hakuna mahali unatoka tunaenda kwa kina Collo.
Hivyo mimi nitatafuta Collo nijue mali Esther yuko, na lazima atasema mali ameficha Esther, sababu ile kitu amefanya kwangu sio kitu ambaye mtu anaweza fanyia mwingine. Ile kitu amefanya kwa hii nyumba sio kitu ya kuchezea na sio kitu ya kuachia mtu hivyo. Kwa hivyo Collo niko na yeye, niko na Collo na nitafanya juu chini mpaka nishike Collo, na nikishika Collo nitaweka ndani juu sitaki kuona yeye. Nikiona yeye labda mambo mengine inaweza tokea, sitaki hiyo. Mimi ni mzee, mimi ni mzazi, sitaki hiyo. Kwa hivyo nitatafuta Collo na nikipata Collo niweke Collo ndani na aseme mali ambaye amepeleka Esther. Baada ya kusema mali amepeleka Esther, alafu ndio tena mtataka kujua ilikuwaje watoto wasichana wangu aweze kuharibia maisha vile amefanya. Sababu kitu kama hii ni kitu ambayo haiwezekani. Kama kuna jambo atasema mama yake alisema siku ile kuna jambo ambaye ako naye. Hiyo jambo nitakuja kujua, lakini sitajua akuwa anatembea, sitajua akuwa anaonekana hivi hivi. Nitajua kama yeye ako mashakani. Na nyinyi, sitaki ujinga, sitaki upuzi, sitaki utoto. Nyinyi sasa ni watu wazima, mkae kama watu wazima. Mtoto lazima asikie vile mzazi anamfundisha, na mjue Collo sio mtu ambaye anaweza oa mtu. Kama anaweza chezea Esther, achezee Riches, arudi baadaye tena anyemelee Purity kutoka shule anamkatia kwa barabara, na nyinyi wote hamjui. Kama sio hao vijana kukuja hapa tungejua, kama sio hao vijana kuambia mama yenu hamungejua. Sasa ingekuwaje kama angekuwa amepatia Esther mimba, apatie mimba, apatie Purity mimba, alafu ikuje patikana ni kijana mmoja amefanya hivyo? Nyinyi wote mnaweza olewa na kuolewa watoto wa nyumba moja, wasichana tatu.
Hawezi.
Kwa hivyo hiyo maneno iishie hapo, na siku ile nitapata simu yako, nichukue simu yako nipate mmechat na Collo, nitavunja hiyo simu chini. Nikipata tu mtu yote kwa hii nyumba ati amepigia Collo simu, hiyo simu jue utapata tena. Kwa hivyo muwe watoto ambaye wako na heshima, muwe watoto ambaye mnajua kesho maisha yenu itakuwaje na kesho kuta itakuwaje na maisha yenu baadaye itakuwaje. Kwa hivyo maneno hiyo mimi nashughulikia kutafuta Collo. Nikipata Collo nitaweka Collo ndani ndiye aniambie mahali ambaye ameficha Esther. Nikipata Esther basi mimi mwenyewe najua vile nitadili na Collo. Ndio nijue ile kitu mama yake alikuwa anasema hapa kuna jambo. Umeelewa? Purity umeelewa? Liches sawa?
Sawa.
Na Sweet wewe naye kutoka leo uchunge hawa watoto. Ukisikia kitu yote hata kidogo, mara mtoto anaongea na simu, lazima ujue hiyo simu anaongea naye ni ya nani. Si ati unawachilia tu aongee na simu vile anataka, achate na simu vile anataka. Maneno ikishaharibika naye mnaficha ficha ficha ficha. Saa hii imejulikana. Ishajulikana sasa ni baba yake ndiye amue. Ikae hivyo, mimi mwenyewe natafuta yeye, nikimpata nitamweka ndani, alafu nitafute mahali Esther yuko. Baada ya kupata Esther, nitajua nini kwa nini Collo afanye hii. Sababu mama yake alisema kuna jambo. Saa ingine kuna jambo, siwezi jua. Sawa. Nafikiri ni hivyo kijana. Labda kama uko na swali ya kuuliza.
Mi nimesikiza chenye umesema. Kama ni kusikia wamesikia, kama ni watu kusikia, I hope mtafuatilia chenye mmeambiwa.
Na mambo na Esther, okay, sisi pia tutakusaidia kutafuta mambo na Esther. Ndio tumepata hiyo habari leo. In case tumpate, tutawapigia simu. Ama nyinyi mkimpata maybe mtatupigia tu simu mtuambie tumempata, sasa unaweza achana naye. Tutadeal na yeye. Ndio mumlete Esther hapa pia, yeye pia mmuongeleshe asije akamess pia. So hiyo at least chenye kina Liches na Purity wameambiwa, I hope watafuatilia. Purity saa hizi shule zimefunguliwa. I hope sasa ukirudi shule uta concentrate na masomo, si mambo na Collo tena. Liches pia okay, we acha ujifungue, ukishajifungua utajua kama mtoto ni wa Collo atatake tu responsibilities, but usikuwe na hiyo hamu ya kuoleka na Collo, maanake Collo si hawezi kuwa a good husband, atakutupa tu bado. So mimi nashukuru vile nimekuja, nimesikiza chenye mzee amesema, na tutarudi tu in case kukuwe na shida, mtatupigia tu simu mtuambie kwa hivi na hivi, tukuje, tunaweza saidia mahali labda. Mazee unaweza kuwa na kitu?
Mm.
Kwa sawa.
Sina jambo, umesikia venye tumeongea.
Okay.
Sasa kenye tunaomba tu kabisa, tusaidie kutrace huyo Esther mahali yako.
Esther.
Hiyo ndio tunaomba tu kabisa.
Tunajua kwa Collo, tutajaribu kutafuta in case atakuwa huko tutawaambia.
Mm.
Hata mimi sitaenda, nitatuma tu mtu tu, hii group yangu waende waangalie juu Collo akiniona atajua tu chenye tumekujia.
Mm.
So mimi nitatuma tu mtu mmoja aende angalie, akimpata then mtapigiwa tu simu muende mkamtoe in case atakuwa huko. Kama hatakuwa huko basi hatujui sasa place atakuwa, but Collo ndiye atakuwa responsible kwa sababu yeye ndiye amefanya Esther akatoka. So yeye atatuambia place Esther ako. Maybe atakuwa amemficha mahali pengine, hatujui. Yeah. But acha tu tutachunguza. Okay, so guys, nimesikiza chenye inaendelea. Acha tuta update tukipata place Esther ako kwa next video. So kwaherini kwa leo.